Nayo. Ni kama hayo matukio mengine yametokea Kibiti. Kwa nini matukio ya Kibiti hayaleti mshtuko mkubwa sana sasa, wakati watu walioathirika kule Kibiti ni wengi zaidi kuliko matukio ya sasa? Mimi sitaki kuingia huko, lakini nasema vyombo vya ulinzi na usalama wakati wote vinakabiliana na matukio kadri yanavyojitokeza, na ninaamini hali itakuwa shwari na sasa vinashughulika. Hoja ya msingi, tunataka kujiridhisha silaha hizi zinatoka wapi, hawa watu ni wa aina gani? Sasa vyombo mviachie vifanye kazi yake, msitoe majibu haraka. Tukio linapotoka lazima uangalie limetokea tokeaje, chanzo ni nini na motive ni nini. Swala la pili, mara nyingi katika uzoefu wetu vijana wote waliohusika katika uhalifu hawajapitia Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo tuna imani kabisa wa vijana wetu wanaopitia Jeshi la Kujenga Taifa wanakuwa na maadili, wanakuwa na nidhamu. Nitaomba nyinyi mtusaidie katika wale watakao kuwa wamekamatwa wamefanya uhalifu, katika kuwahoji tuone kama walipitia Jeshi la Kujenga Taifa. Hamna kabisa. Alikusanya milioni 15 kwa wakati mmoja na akawaweka kwenye nyumba ya kulala wageni kwa kipindi kisichojulikana. Baadaye akatoweka na simu yake ikawa haipatikani tena hewani. Vijana wao mmoja wao akaja kulalamika kwamba kuna mtu ametuahidi nafasi za ajira na ametuweka kwenye guest house. Amechukua shilingi milioni 15, milioni moja moja kwa kila kijana. Sasa kwa upande mwingine, kwamba unatafuta ajira kwa njia ya rushwa, serikali inapambana na rushwa. Tunatakiwa kushirikiana na serikali tupambane na rushwa. Sasa makubaliano ya mtu mmoja mmoja kwamba ukitoa milioni 1 utapata ajira, alafu baadaye ukagundua kwamba umedanganywa na hela yako imekwenda, ina maana na wewe utakuwa unalisaidia jeshi au serikali katika hujuma hiyo. Tunaomba kabisa mchezo huo upigwe vita na wananchi kwa ujumla wawe na tahadhari, watusaidie hivi vyombo kuhakikisha hao watu tunawabaini na kuwachukulia hatua zinazostahili.